حي على الفلاح.
Kuna nukta nilikuwa nikizungumzia lakini wakati ukatuchenga, nayo ni masala ya swala ya kadha. Tukasema kadha ziko aina mbili. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta, umekutwakuta ule wakati, huwezi kuukundua utakavyo wewe, shati uende nao vile alivyopanga Mwenyezi Mungu. Adhuhuri swaliwe wakati wa adhuhuri, alasiri swaliwe wakati wa alasiri, magharibi swaliwe wakati wa magharibi, isha iswaliwe wakati wa isha, alfajiri iswaliwe wakati wa alfajiri. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na atuelewa udhaifu wetu na atuelewa dharura zetu, na yeye ndiye alozungumza katika Qur'ani akatwambia ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min harajin, Mungu hajajalia hii dini ina uzito. Ukimwona mtu asikia uzito katika dini, jua uzito uko kwenye imani. Kila ukiwa imani yako ni nzito, dini kwako huwa nyepesi. Kila imani yako ikiwa nyepesi, wewe utakuwa dini kwako wewe ni nzito. Kuna nzito na uzito. Dini ikiwa ina uzito kwako wewe haiwi nzito. Sijui utanifahamu hapa Kiswahili. Dini ikiwa ina uzito, wajua mtu akwambia mimi bwana kwako wewe sina uzito, ni tofauti na kumwambia mimi kwako wewe bwana ni mzito. Yaani uzito ni kitu kukithamini. Kile kitu kikipa uzito huwa umekithamini, na kitu kukifanya nzito yani kimekuchokesha, kinakutukiza. Sasa dini ikiwa ina uzito haiwi nzito. Dini ikiwa haina uzito huwa nzito kwako wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia katika dini kwamba ina jambo ni zito kwa nafsi, yani ni wewe tu, nafsi yako haijaipokea imani ya hii dini kiukamilifu, akatukhafifishia kwa baadhi ya sababu kuwa waweza kuswali wakati sio ule wakati na ikaitwa ni wakati. Kuna wakati katika fikihi waitwa waktu dharura, wakati wa dharura. Kivipi? Msafiri, mgonjwa, hawa wananyaka, aliyesahau, watu watatu: msafiri, mgonjwa, aliyesahau. Tofauti, aliyesahau hatii nia, ngoja nitie nia kusahau. Msafiri na mgonjwa wanaruhusa katika swala hizi aina mbili, mbili ziko mchana, mbili ziko usiku. Yani adhuhuri aweza kuichelewesha akaswali na alasiri, na magharibi aweza akaichelewesha akaiswali na ishai. Kadhalika kinyume, alasiri aweza kuileta mbele akaswali na adhuhuri, na isha akaileta mbele akaswali na magharibi. Moja yaitwa jamu taakhiri, moja yaitwa jamu takdimi, lakini ina sharti zake, hujifanyii utakavyo wewe. Kwanza ni lazima iwe wewe una nia ya kufanya hilo kabla ya ule wakati haujatoka, na wakati ule ambao wataka kutia nia umeingia. Kwa mfano, mimi ni msafiri au mimi ni mgonjwa, sitaki kuswalia dhuhuri wakati wa dhuhuri, ni lazima ikiingia dhuhuri niseme mimi leo nitaswali pamoja na alasiri. Hiyo ndio nia. Na si lazima useme, lakini ni lazima kwenye moyo wako kuwe na nia kama hii kwamba mimi leo nitaswali hii ya dhuhuri nitaiswali pamoja na alasiri, yani nitaichelewesha. Hii magharibi nitaiswali pamoja na isha. Au mimi wakati nikiswali ya dhuhuri, afadhali niswali na alasiri kabisa. Yani mimi pale na swali ya dhuhuri iwe lengo langu nikimaliza hii ya dhuhuri na unga kabisa alasiri. Hii inaitwa jamu takdimi, yani nimeileta alasiri kwenye wakati wa dhuhuri. Sasa nukta iliyokuwa tumeiacha jana ni hii: wewe ukiwa msafiri Na maana lazima uwe ndani ya safari. Sasa mimi niko ndani ya safari, nikatia nia kwamba mimi nitaiakhirisha dhuhuri ni swali pamoja na alasiri. Sawa? Nimeruhusiwa kisheria, sikuruhusiwa? Kwa ile maelezo ya safari yenyewe. Nafikiri tuliwahi kuzungumzia masala ya mlango wa safari na itakuja na hapa. Nataka hapa sipo kuelezea safari ni ipi, lakini itakapokuwa wewe, si kila msafiri aruhusiwa kuchukua sababu za safari. Sharti kubwa, safari yako lazima iwe ni ya halali, wasafiri kwa lengo la halali, sio wenda kwenye culture, nenda Lamu culture, ukifika Amu we huiswalia swala za safari, ni madhambi, huna ruhusa. Arrukhas la tunatu bil maasiya, ruhusa yoyote ya dini haifungamanishwi na maasia. Maasia hubani ile ruhusa, maasia hubani ile ruhusa. Sharia inapokupa ruhusa ni lazima usiende against sharia, against law, kinyume na sharia. Lazima uende umedhibitika katika sharia. Wenda kununua wenda safari, lakini wenda kununua vitu ambavyo biashara hazifai, wenda kufanya uganga, wenda kununua bangi, wenda kununua unga, si unga wa sima wala unga hono, heroin, sijui kokeni, sijui nini, ziko nyingi siku hizi, pia huna ruhusa. Sasa mimi niko kwenye safari ya halali, safari ya kubalika kisharia, natoka zangu Nairobi au natoka Voi au natoka Malindi, nikasema mimi hii ya dhuhuri afadhali nitaiswali pamoja na alasiri. Ikifika wakati wa alasiri nitasimamisha gari ni swali. Kwa bahati nikafika pale ambako mimi ni kwetu, nimeingia Mombasa, sikuswali njiani, lakini naingia Mombasa alasiri yaadhiniwa. Mimi nilikuwa nimetia nia ya kufanya nini? Kuichelewesha, lakini nishafika mjini, ile ruhusa imeshakuwa ban kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa ni swali kabla sijaingia mjini. Nishaingia mjini, na tulipiga mfano Mombasa ina mfano mzuri. Utaambiwa huko tena, utaambiwa uko Mombasa ikiwa toka Nairobi, ukishakufika wapi? Kibarani, ndio sio? Ukiwa toka Malindi au Amu au Garissa, ukifika wapi? Ukipita, ukisha kuingia bridge. Ukiwa toka sehemu za Tanzania huku, ukisha kupanda nini? Feri. Feri likifika huku wewe si msafiri tena. Ina maana safari Mombasa ni uzuri. Safari yaanza wapi? Ukipita Kibarani ishaanza safari. Ukipita bridge pale swali hii na wewe maadamu enda zako Amu waweza kuswali swala ya safari. Ukitoka ukisha kuingia feri, feri likiondoka ushaanza safari. Sasa wewe umefika hapa na ulitia nia taakhiri, lakini hukuswali mpaka wakati umetoka, ile swala yako yaitwa ni kadha. Lakini kadha hii ni kadha isokuwa na madhambi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na ruhusa ya kuichelewesha. Kinyume tu mimi mwenyewe naiangalia, niko kwenye mastori au niko kwenye TV au niko kwenye jambo lingine, au kama hawa wengine wasokuwa na ghera na dini, mtu wa kwenye mikutano ya siasa kukaadhiniwa asiswali mpaka alasiri ikaingia, baadaye ndo nitaka kulipa, nitaswali baadaye. Hii ni kadha, una na madhambi juu yake, kadha plus dhambi. Kadhalika mimi nimeshughulika na kazi nikasahau, kapitikiwa. Si kawaida yangu mimi kutoswali, nimepitikiwa kitamaka usikia mwadhini wa alasiri, ila haula wala quwata illa billah, mimi siyaswali adhuhuri. Ina maana ni lazima uilipe, si lazima? Ni kadha hii, lakini haina dhambi kwa sababu ulipitikiwa, sahau. Kadhalika umeilalia, umelala mwenye saa 5 umechoka ukapumzika, kishtuka 10 kamili, alasiri tayari haiko tayari. Umeswali wewe alasiri, umeswali adhuhuri, lazima uilipe. Lakini hii ni kadha, haina ni kadha, haina dhambi. Tumefahamu? Mimi nililala, lakini kulala kwenyewe ilikuwa ni kabla ya wakati. Ikiingia dhuhuri, Waruhusiwa kulala, lakini lazima ulale na wewe una uhakika 100% kuwa utainuka kabla ya alasiri. Lakini mimi nimelala dhuhuri bado nasinzia, mimi usingizi nilionao sijui nikilala nitainuka. Wewe lala, kwa sababu wakati adhuhuri wakati tayari saa 5, wakati tayari lala. Umelala mashallah, ukalala usingizi wa Ashabul Kafi, hakuna tena usingizi wa Ashabul Kafi. Lakini sisi Waswahili kwambia ulilala usingizi wa Ashabul Kafi? La, umelala, yani umelala kuanzia saa 5 ukiinuka 11, ina maana dhuhuri huja swali, lipa ile adhuhuri. Lakini ile adhuhuri utakao kuilipa ni kadha, haina madhambi.
Hayya 'alal falah.